Pelekwa katika halmashauri, lakini mimi nataka kukazia jambo moja. Nimepewa taarifa ikiwemo asubuhi hii kutoka Mbulu, kuna baadhi ya maeneo wananchi wanalazimishwa kusomba mchanga, kuleta mawe, kuleta vifusi. Hatukatazi wananchi kushiriki au kuchangia katika ujenzi wa madarasa, na kwa kweli wananchi wamekuwa wakijitolea, lakini sasa pale inapolazimishwa walete vifusi vya mawe, walete mchanga, wakati fedha ile ya kujenga darasa imejumuisha mpaka fedha ya kununua vifusi vya mchanga, fedha ya kununua mawe, fedha ya kununua matofali. Kwa kweli suala hilo liachwe mara moja, wananchi washiriki kwa kuchimba misingi, na tumewaona wananchi na viongozi wamejitolea pale, kama matofali yameshushwa, unaona wanayasogeza. Kwa hiyo ni moja ya taarifa ambazo malalamiko nimepokea kwa baadhi ya wabunge. Kwa hiyo ni shukuru naibu waziri, umesema fedha zimeenda, lakini tunasisitiza kwamba ushiriki wa wananchi ni muhimu, lakini pia wananchi hawapaswi kulazimishwa kwa kunyang'anywa vitu au mali zao katika kujenga madarasa haya. Rais Samia kitu alichotaka kukifanya ni kuwapunguzia mzigo wananchi hususani wa kipato cha chini katika ujenzi wa madarasa. Kwa hatutategemea tukisikia watu wananyang'anywa kuku zao, wananyang'anywa mabata wao, wananyang'anywa baskeli kwa kisingizio cha kujenga madarasa ya kuingia form 1. Kwa naibu waziri, nakushukuru sana na hili ni la kwako. Naamini utalisimamia kikamilifu. Nitakupa taarifa za wabunge ambao wamenilalamikia ili uweze kufuatilia kwa karibu.
Kwanza kabisa niseme ama nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mheshimiwa Waziri, natambua kwamba kikao hiki ni chako na press hii ina lengo moja tu, kuhabarisha Watanzania kazi njema inayofanywa na Ofisi ya Rais TAMISEMI hususan katika fedha nyingi ambayo inatolewa. Na mimi kabla sijakukaribisha niseme tu ama nipende kuwajulisha Watanzania wote kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba bilioni 304 milioni 740 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa na mabweni kwa ajili ya elimu msingi zimepelekwa kwenye mamlaka za serikali za mtaa nchi nzima tangu tarehe 20 Oktoba, na tunakusudia kwamba ujenzi wa madarasa ukamilike nchi nzima kabla ya tarehe 15 Disemba mwaka 2021. Na sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI tutapita maeneo yote kukagua na kuhakikisha fedha hii imefanya kazi iliyokusudiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ndio alitoa fedha hizi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, niliona niliseme hilo kwa kifupi.